Na kuna mtu akikufa unakuwa na huzuni. Hii ya Chebukati kule Nyanza niyakushangilia, maana alinyima Agwambo Tibi mkiti.
Ile kazi yake tunamwombea Mwenyezi Mungu aiweke mahali pake pema peponi. Mr. Speaker, wajua nimeona nimesoma mahali kwa comment baada ya hii Tuko News kuposti breaking news ya Chebukati. Wajua sisi wa Kenya, Mr. Speaker, tumefikia mahali hata hatuogopi kifo. Mtu amekufa alafu mtu ana comment, "Wacha kukufa wewe. Umekufa kwa nini? Umetuacha shida kunyuma. Rudi haraka, rudi haraka." Hatu huwezi create shida. Maana najua wao Kenya, Mr. Speaker. Eh? Hatu huwezi create shida alafu unaiondokea. Angalia sasa. Mr. Speaker, ya sisi vijana ama Gen Z tuache hii mzaha. Eh? Mungu amefanya mambo yake na lazima tuheshimu. Asante sana, Mr. Speaker.
Kitu ya kwanza tunasikitika sana kwa kumpoteza Bwana Chebukati. Kulingana vile nimeona hizo tajriba zake, unajua sisi kama Wakenya tukipoteza mtu kama yule, mtu wa haiba kama hiyo, kwa sisi tunaona ni kitu kama hasara kwa nchi. Sababu nasema hivi, Chebukati nafikiri ni mtu ambaye nilimjua tu katika wakati ameingia katika kuwa chairman wa IEBC. Mimi nasema nilikuwa maybe unfortunate. Unajua mara nyingi ukiwa katika ofisi kama ile huwa kuna kuwaga na lawama nyingi sana. Siku zote inakuwaga na lawama ofisi kama ile. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza mimi natoa rambirambi zangu hata kwa wale jamaa na familia na marafiki na wote wale ambao waliofiliwa, nasema poleni sana kwa kumpoteza mtu kama Bwana Chebukati.
Ulikuwa ni
Vile nakuaminia wewe unachambua siasa. Wewe unaweza sema kuhusu Wafula Chebukati?
Unajua Mr. Speaker, hili swala la Chebukati nilikuwa najaribu kulikwepa sana kwa sababu Mr. Speaker, Chebukati mimi nikimtambua naweza mtambua tu kwa ushupavu wake ambao alitumia 2022 kung'ang'ana kutupelekea Raila Amolo Odinga nyumbani na akatupatia kijana mwepesi ambao saa hizi Mr. Speaker tunaona kusema kweli amekoroga hii nchi. So Mr. Speaker, ndio sababu hiyo kitu ilikuwa sitaki kuiongelea sana. Mimi nilikuwa nimeiepa sana Mr. Speaker. Asante.
I'll talk kidogo about Chebukati. It is true I'll die. It's true all Kenyans will die. It's true all of us will die. But I'm not shy to say that it is Chebukati who put us into these troubles we are facing today. And it is very unfortunate that he has gone when we are still suffering and struggling. Kwa hivyo to me, may Chebukati just rest in peace and in peace kabisa. Thank you.
Sasa hivi tumekuja, wakati mlikuwa mmeanza bunge, msimame kwa dakika moja kwa ajili ya roho ya marehemu Mr. Chebukati, ili Mwenyezi Mungu aweze kurehemu akapumzie mahali pema peponi. Chebukati amefanya what has done. Chebukati amekufa. Kwa hivyo tuombee roho yake kwa sababu ameondoka. There is nothing we can do about him. He's gone. Tuombee roho yake.
Kama mimi Muislamu, mtu akishakufa hiyo ndio mwisho wa sasa, ni kumwachia Mungu atamuku. Maanake saa hii hata hiyo jina hakuna, ni mwili ama ni mwili imebaki, hata jina ndio mwisho wa jina. So Chebukati kama amefanya maovu mazuri, sasa yeye na Mungu wake basi. Asante.
Wakati unajua kuna mtu akikufa kule bara kwenyu mnashangilia, na kuna mtu akikufa unakuwa na huzuni. Hii ya Chebukati kule Nyanza niyakushangilia, maana alinyima Agwambo Tibi mkiti. Thank you.
Mimi Mr. Speaker, nikija kwa Chebukati ni kwamba sina mengi, watu wengi wameongea hapa mengi. Mr. Speaker, hapa Afrika kuongea mbaya kuhusu marehemu hairuhusiwi. Lakini mimi leo nitatofautiana na hilo. Mr. Speaker, Chebukati ameniliza mara tatu.
Wacha mimi ameiliza karibia Wakenya wengi mara tatu. Ile uchaguzi wa Uhuru ya kwanza, uchaguzi wa Uhuru wa pili, hii uchaguzi wa Ruto. Kwa hivyo namuomba Mungu, in fact hata mahali ambapo anaenda ni sure bet. Huyo anaenda motoni huyo. Mr. Speaker, Chebukati, Mr. Speaker, mimi kuna kitu ambayo nimesoma na huyu Raila. Huyu Raila Mwenyezi Mungu ametupatia hii nchi. Huyu Raila Mwenyezi Mungu ametupatia hii nchi. Ni kama ana kipawa, yani Mwenyezi Mungu yani amempatia kipawa kwamba ukimjaribu kumchimbia kaburi ama kumdhulumu, akia Mungu panga yako iko. Hata huyo returning officer wa AU huyo wa AU huyo ambaye tangazo aanze kuangalia mahali mochari iko karibu mahali ambapo ataweka. Asante sana.